Cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA Taifa kimemtambulisha rasmi kwa wananchi Dkt. Vicent Mashinji kuwa katibu mkuu mpya wa chama hicho anayerithi madaraka ya aliyekuwa katibu mkuu wa chama hicho Dr. Wilbrod Slaa. Tupate taarifa zaidi.
Ni katika viwanja vya Furahisha jijini Mwanza ambapo maelfu ya wafuasi wa chama hicho wamefurika kushuhudia shughuli za kumtambulisha katibu mkuu mpya wa chama hicho taifa anayeanza kutekeleza majukumu yake kuanzia sasa. Kabla ya baraza kuu la Chadema kumuidhinisha Dr. Vincent Mashinji kuwa mtendaji mkuu wa chama hicho kikuu cha upinzani hapa nchini, mwenyekiti wa Chadema Taifa Freeman Mbowe aliwasilisha jina moja kwa wajumbe na kisha kulipigia kura kwa mujibu wa katiba ya chama hicho.
Tukaanza kupekua historia yake, tukakuta miaka michache iliyopita Ngosha huyu aliongoza mgomo wa madaktari ule wa Ulimboka ule, mshangilieni basi. Tukajua huyu hana chembe chembe ya CCM. Akafukuzwa udaktari, akafukuzwa kazi.
Dr. Mashinji ambaye ni msomi aliyehitimu chuo kikuu na makazi yake akiwa ni wilayani Sengerema mkoani Mwanza, anakuwa ni katibu mkuu wa nne wa chama hicho akirithi mikoba ya Dr. Willibrod Slaa aliyejiuzuru wadhifa huo Septemba mosi 2015. Dr. Slaa alijiengua kwenye nafasi hiyo kwa madai ya kutoridhishwa na chama hicho kwa kumkaribisha na kisha kumpa nafasi ya kugombea uraisi waziri mkuu wa zamani Edward Lowassa baada ya kuenguliwa na CCM katika mchakato wa kura za maoni mwaka 2015.
Na naagiza kwa sababu hatuhitaji kupoteza muda hapa, tunakwenda na kasi. Na kasi yetu ni kwamba madiwani wote wa Chadema Tanzania nzima, hakikisha mna kamati za wananchi za kufuatilia. Hii nchi ni ya wananchi, sio ya viongozi.
Baada ya katibu mkuu huyo kueleza mikakati aliyonayo iliyopewa baraka na kamati kuu ya chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema CC, ambayo awali ilikutana faragha kujadili uteuzi wake, viongozi mbalimbali wa chama hicho wakaeleza kuridhishwa na uteuzi huo.
Tumepata katibu mkuu kijana kiboko, atatusaidia sana kupeka majani. Safari ya 2020 imeanzia hapa. Safari imeanzia hapa. Kwa hiyo tushikamane.
Tumewaambia watake wasitake, Magufuli atake asitake, meya wa jiji la Dar es Salaam anatoka Ukawa.
Makatibu wakuu waliowahi kukiongoza chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema tangu kilipoanzishwa mwaka 1992 ni Bob McCann, Waridi Kaburu, Dr. Willibrod Slaa na kwa sasa akiwa ni Dr. Vincent Mashinji. Henry Kavirondo, Channel 10, Mwanza.